Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala layla libasa wan nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji hurma zake Allah na rehma zake subhana zimfikie mbora wa umma huu, naye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake kitukufu Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu alipomsifia na kumwelezea akisema, warafa'na laka dhikrak. Ama ndugu zangu, ni kwa mara nyingine tena tunakuja kupeana mambo adhimu, mambo makubwa kabisa ambayo tunapata kwenda kujifunza, mambo ambayo Allah tabaraka wa taala anasema, waman ya'ish ani dhikri rrahman nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarinu. Maneno haya ndiyo maneno msingi ambayo yatakayotupa kichwa cha habari kinachoitwa Alqarinu. Alqarinu min aljinni, rafiki wa lazima, rafiki ambaye unalazimikiwa naye kuishi naye daima na daima, rafiki ambaye unaambatana naye popote pale uwapo, rafiki ambaye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amejalia uwe naye tokea ulipozaliwa katika tumbo la mama yako mpaka unakuja kuondoka katika ardhi hii ukiwa sambamba na rafiki huyo, anaitwa qarinu minal jinni, qarinu katika majini. Lakini pia kwa sababu ya tatizo hilo nikaja pia na maneno yake Allah tabaraka wa taala anayosema, falyanzuri linsan ila taami, atazame mwanadamu. Falyanzuri linsanu ila taamihi, atazame mwanadamu namna gani chakula chake kinavyopatikana. Afanye tafiti mwanadamu namna gani chakula chake kinavyopatikana. Katika hicho chakula anachokula mwanadamu, ndani yake atapata chakula, atashiba. Ndani yake kwa kula chakula hicho atapata afya njema. Ndani yake kwa kupata kimeacho ardhini kitamsaidia katika maisha yake ya duniani, lakini pia kwa kupitia vimeavyo ardhini atapata tiba kupitia tatizo lolote litakalomkuta. Sasa ambatana na mimi ndugu yangu, na leo hii katika mada hii kubwa nimekujia na zawadi hii kubwa kabisa ya Zaitul Hamra, mafuta mekundu yanayotokana katika thamarul hamra, min athmari lhamra, kutoka katika matunda mekundu, lakini pia min shajarati lhamra, yanayotoka katika mti mwekundu. Mafuta haya mekundu utayafanyaje? Mafuta haya mekundu utayafahamu vipi? Yana faida gani? Yana nguvu gani? Naomba unisikilize ndugu yangu, ili uweze kuona maajabu ya Allah tabaraka wa taala kwa wale wote ambao wanasumbuliwa na qarinu minal jinni, rafiki wa kulazimikiwa katika majini. Sasa tunaanza kwa kusema ma huwa qarinu. Qarinu ni nani? Lazima kwanza tumjue huyu qarinu, ambaye kwa Kiswahili tumesema kwamba qarinu ni jini ambaye unalazimikiwa kuwa naye toka ulipozaliwa katika tumbo la mama yako mpaka kufikia kuondoka katika uhai wa dunia hii. Huyo ndiye anaitwa qarinu. Sasa tunasema walqarinu fi lugha huwa sahibu lmulazim, yani qarinu kwa lugha, kilugha ni rafiki wa kulazimikiana naye muda wote. Ndiyo maana kwa kulijua hili Allah tabaraka wa taala akatukumbusha katika kitabu chake kitukufu akasema, baada ya audhu billahi minashaitani rajim, waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Aya hii inapatikana katika Suratu Zukhruf aya ya 36.
Kwamba atakayeishi kinyume cha matakwa yake Allah tabaraka wa taala, atakayeishi kinyume cha misingi yake Allah tabaraka wa taala, atakayeishi kinyume cha sheria zake Allah tabaraka wa taala, atakayeishi kinyume cha matakwa yake Allah tabaraka wa taala, basi Mwenyezi Mungu atakachokifanya kwa mtu huyo atamwambatanishia sheitani, na sheitani ndiye atakuwa rafiki yake wa kudumu. Mwenyezi Mungu atunusuru katika hili. Na wanachuoni wakaendelea kufasiri wakasema, ay hadha alladhi yughafilu anil huda yuqayyid lahu min ash-shaytan au shayatini min man yadhillihi, kwamba huyu sheitani ndiye ambaye atakayekuwa akimsahaulisha taa yake Mwenyezi Mungu. Mwanadamu atakuwa anasahaulishwa na sheitani huyo utiifu wa mbele ya Allah tabaraka wa taala, kumwabudia Allah tabaraka wa taala, na mashaitani yatakuwa kwake yataungamana mengi na mengi na kuitana kwa mtu huyo, yatajazana mashaitani mengi na kuendelea kumpoteza mtu huyu, na ataendelea kupotea, na mpaka siku ya Kiyama atakuja kukutana na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala hali ya kuwa amekwisha kumkosea makosa mengi sana. Kwa hiyo pia wanachuoni wakaendelea kuelezea aya hii, wanasema wayahadihi ila sirati ljahim, na sheitani huyu ndiye ambaye anayempeleka mwanadamu katika njia ya jahim, njia ya moto wa jahannam. Fanaudhu billahi min dhalik. Faidha wafiya yauma alqiyama yutabaramu min alshayatini alladhi wukila bihi, kwamba itakapofika siku ya Kiyama watu sasa wanaanza kupewa malipo yao. Waliofanya mema wanalipwa mema yao, waliofanya mabaya wanalipwa mabaya yao. Hapo ndipo pataanza mzozano baina ya mtu na yule karinu wake aliyekuwa naye enzi ya uhai wa dunia. Wataanza mizozano. Fayaqulu kama haka alquranu alkarim, na mtu atasema siku ya Kiyama, mtu atasema kama jinsi Qur'ani inavyokuja kutuhabarisha kwamba mtu huyu ambaye aliyekuwa na karinu na shetani hili, basi siku ya Kiyama atalalamika kwa kusema maneno haya yanayopatikana katika Suratu Zukhruf aya ya 38 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Mwanadamu huyu atasema qala ya laita baini wa bainaka bu'da almashriqain fabisa qarin. Mwanadamu huyu atazungumza maneno haya, atasema maskini mimi, nina nini mimi? Bora baina yangu mimi na baina yako wewe karinu tungetengeshwa mbali wakati wa uhai wa dunia, umbali wenyewe ukawa sawa na magharibi na mashariki. Mwanadamu huyu atakuwa analalamika tena, anamalizia kwa kusema fabisa alqarin, wewe umekuwa ni rafiki mbaya sana mpaka umenipotosha katika ulimwengu, na hatimaye nimekuja kukutana na Allah tabaraka wa taala nikiwa na mizigo mikubwa sana ambayo sina namna ya kuweza kumjibu subhana. Hayo ni maneno yake Allah tabaraka wa taala, na wanachuoni wakasema ai fabisa qarin fabisa alqarinu kuntu li fi dunya, atalalamika nilikuwa na rafiki mbaya kabisa nilikuwa naye katika dunia. Waqala taala tabaraka wa taala, anasema Allah tena pia kumwelezea mwanadamu huyu huyu ambaye ameishi katika dunia hii akiwa ameambatana na mashetani. Mashetani ndio yamemzonga, mashetani yanampelekea kufanya mambo ya ovyo ovyo, mambo ya ajabu. Siku ya Kiyama mwanadamu huyu atakuwa akilalamika. Allah anaelezea katika Suratu Safat aya ya 51 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Qala qailun minhum inni kana li qarin, atasema msemaji siku hiyo akilalamika, atasema mimi nilikuwa nina rafiki, nilikuwa na karinu katika uhai wa dunia. Nakumbuka karinu tumemzungumzia ni jini la kishetani lililopo kwako wewe, unaweza ukawa naye na akawa nakupelekea katika mambo ambayo ni ya ajabu, na inshallah tutakuja kuona nini matatizo miongoni mwa matatizo ambayo yanaweza kumtokelezea mtu huyu ambaye mwenye kuwa na shetani la namna hiyo.
Sasa walqarinu, na qarinu huyu huwa shaitanu aljinni alladhi yulazimi bini adama wa yutabi'uhu mutabi'atan lasiqa fala yufariquhu wala yujafihi wala yatrukuhu illa bilmaut. Qarinu huyu huwa shaitanu jinni, aljinni ni shetani la kijini, ndio anaitwa qarinu. Shetani hili la kijini alladhi, ndilo ambalo litakalokuwa ikimlazimikia mwanadamu kwa kumfuata, kwa kuambatana naye, kwa kushikamana naye, kwa kila kitendo unachokifanya shetani hilo lipo. Wala yufariquhu, wala shetani hili halimfarikishi mwanadamu huyo kuachana naye. Wala yujafihi, wala haliwezi kusema kwamba walau hata kuna dakika kadhaa zilizopita lenyewe lilikuwa halipo ukabakia peke yako, bali umeambatana nalo, halikuachi shetani hili mpaka unapokufa. Sasa wahadha qarinu huwa alladhi yuwaswisu lahu, na huyu qarinu sasa ndiye ambaye anamletea wasiwasi mwanadamu, kama jinsi Allah tabaraka wa taala aliposema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, qul a'udhu birabbi nnasi maliki nnasi ilahi nnasi min sharri lwaswasi lkhannasi alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi min aljinnati wannasi. Mahalu shahid, alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi. Sema unajilinda kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kutokana na shetani anayeleta waswas katika vifua vya watu. Na mashetani kama haya ndio mashetani ambayo yanaleta waswas katika vifua vya watu. Yupo mtu moyo wake unakuwa na wasiwasi, hakai akatulia, hafurahi vikafurahika, anahisi tu shida na taharuki ya aina mbalimbali, anatamani hata mkufuru Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, anatamani yani, analetewa waswasi kwa matatizo na dhiki na mitihani ambayo inamkuta, waswasi unamjaa, anasema bora mimi niende nikapige tunguri, bora mimi niende nikatambike huko, bora mimi niende kwenye makaburi huko. Yani yale ambayo ni maovu ndiyo anaona ni sahihi, na yale ambayo pengine angepewa ushauri uliokuwa ni mzuri wa la ilaha illallah anaona sio. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi min aljinnati wannasi. Kwa tunasema wa hadha alqarinu huwa alladhi yuwaswisu lahu, shetani hili ndilo ambalo linamfanyia wasiwasi mwanadamu huyo, wa huwa alladhi yuridu idlalihi, na ndilo shetani ambalo linalotaka kumpoteza mwanadamu huyo. Shetani, ndugu zanguni, nipende kuambieni ya kwamba mashetani kama hawa wao tayari walishakwisha chukua ahadi mbele ya Allah tabaraka wa taala kwamba yeye atachukua nasiban mafuruba, yani vikundi kwa makundi katika waja kumpotosha mwanadamu. Mmoja ni kumletea maradhi. Maradhi yanapokuwa ni mazito kwake yeye mwanadamu huyu, kwa vyovyote vile wengi tumeona wakipotoka na wakienda nje ya msingi wake la ilaha illallah na kwenda kufanya mambo ambayo ni ya ajab, na hatimaye mtu huyu anakuja kukutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hali ya kuwa akiwa amekwisha kumuudhi subhanahu wa subhana. Pia kwa sababu sheitani kwetu sisi ni adui, anasema Allah, inna shaitana lakum aduwu fattakhidhuhu aduwa, hakika sheitani kwenu ninyi ni adui na ninyi mfanyeni kuwa ni adui. Shetani miongoni mwa uadui yake ni kutuzibia mipango na taratibu zote, kazi zetu tunazozifanya kwa ajili ya kuweza kupata riziki zetu na maisha yetu kuyaendesha. Wapo watu wanachukiwa makazini mwao bila sababu yoyote lile, kwa sababu shetani lile linataka limpoteze. Sasa huyu akiendelea kupata neema nzuri, kwa vyovyote vile hataweza kutekeleza yale anayotaka sheitani huyo. Kwa hiyo mtu anafanyiwa matatizo ya aina mbalimbali, anatengenezewa chuki, anatengenezewa hasadi, anatengenezewa vijicho katika kazi, na hatimaye mtu huyo anafukuzwa kazini, anaipoteza kazi yake, anabughudhiwa kazini, anachukiwa kazini kwake. Lakini pia wapo watu ambao wanatafuta kazi kila siku, kazi hazipatikani. Wapo watu ambao wapo vitandani, kila akipima vipimo vya aina mbalimbali maradhi hayaonekani, lakini yeye mwenyewe anajiona ni mgonjwa. Lengo na kusudio shetani hili linataka mgonjwa huyo achukuliwe apelekwe kwa Kalumanzila, kwa Ndumbalile na kadhalika, waende wakafanye mambo ambayo ni ya ajabu, na huko anaenda kukutana na jishetani lenzake linaenda kumwambia kwamba huyu anasumbuliwa na karinu.
Na nitakuja kueleza karinu baadaye anakuja kuwa nani kwa Kiswahili chetu cha Kitanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo anasema wa huwa alladhi yuridu idlalihi, na ndiye ambaye anataka kumpoteza mwanadamu huyo. Wa huwa aslu lbalai alladhi yanzilu bil insan, na ndiye shetani hili ndio sababu 99% ya mabalaa yote yanomshukia mwanadamu, matatizo yote yanomshukia mwanadamu, 99% yanatokea kwa sheitani. Allah ametukanya asema, inna shaitana lakum aduwu fattakhidhuhu aduwa, hakika sheitani kwenu ninyi ni adui, nanyi mfanyeni kuwa ni adui yenu. Anasema Allah sehemu nyingine, anasema afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni, hivi mnamfanya huyu sheitani yeye na kizazi chake kuwa ndio maaulia wenu, wakaribu wenu, wanusuruji wenu, wasaidizi wenu, kinyume chake Allah. Haya ni maneno yake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu wengi wamepotea kwa sababu maneno ya Allah tabaraka wa taala wameacha. Laiti kama wangeweza kushika maneno yake Allah tabaraka wa taala wangeweza kuongoka. Na ndio maana sisi tunatengeneza video kama hizi ili kuwazindua watu kutokana na madhila na mazito na mabaya ambayo yanazidi kuwakuta. Leo hii yupo mtu hata cha kutafuna hanacho, hata cha kuwalisha watoto hanacho. Yupo mtu leo hii alikuwa na kazi nzuri, biashara nzuri, mambo yanamnyokea. Leo hii mambo yote yameharibika kwa sababu shaitanu lakum aduu, shetani kwenu ninyi ni adui, wala msimfanye kuwa ni adui kwenu ninyi, msimfanye kuwa ni rafiki kwenu ninyi. Ndugu zanguni, ndio maana kwa hili shetani huyu karinu anapokuwa amemwambatana na mwanadamu tokea kuzaliwa kwake mpaka anapokuja kufa. Sasa shetani hili itategemeana na mzee mwenyewe alikuwa anaishi katika mazingira gani. Kama baba alikuwa anaishi katika mazingira ya uchawi, baba au mama alikuwa anaishi katika mazingira ya uchawi, baba au mama alikuwa anaishi katika mazingira ya kuroga, baba au mama alikuwa anaishi mazingira ya kutambika, baba au mama alikuwa anaishi maisha ya ushirikina, basi shetani hili nalo lilikuwa likimpelekea kufanya mambo hayo na kumletea idea za aina mbalimbali ili kuiendesha ile kazi moja kwa moja ndani ya maisha ya mtu huyo husika. Sasa mzee wako huyo, baba yako huyo anapokuwa amekufa au mama yako huyo anapokuwa amekufa, ndipo shetani hilo nalo hutoka na kuanza kufata damu ya mzee husika au mama husika. Ndipo pale kwa Kitanzania au Afrika Mashariki na Kati tunasema anasumbuliwa na mizimu. Wengi wanasema anasumbuliwa na mizimu, na mizimu ni mashetani ya ukoo. Mizimu ni mashetani ya ukoo. Enzi ya baba alikuwa anafanya nini? Enzi ya mama alikuwa anafanya nini? Enzi ya babu alikuwa anafanya nini? Enzi ya bibi alikuwa anafanya nini? Kama walikuwa wanaroga, kama walikuwa wanawanga, kama walikuwa wanakula nyama za watu, kama walikuwa wanaoroga watu, ndipo hilo lishetani linapokuja kukufata wewe mwanae au wewe mjukuu wake, linataka ile kazi uiendeleze. Sasa hapo ndipo panapoanzaga mitihani. Mitihani inayokuja, mitihani ya maradhi, kuugua utakuwa unaugua wewe. Ukitajwa uchawi wa farka utajiona dalili zote unazo. Ukitajwa uchawi wa maradhi utaona kwamba dalili zote unazo. Yakitajwa majini masubiani dalili zote unazo. Yakitajwa sijui ugonjwa gani dalili, yani kila kitu wewe yani la tadumu laha hal, maradhi yako yanakuwa hayadumu katika hali moja, na pengine linapanda kabisa, eti limeingia katika mwili wa mwanadamu na linaongea, mimi ni babu yake, mimi ni baba yake, mimi ni mama yake, nataka afanye kazi kadha wa kadha wa kadha. Achukue mkoba. Wengine wanasema kwamba eti mkoba wa bibi yako unakusumbua, mkoba wa bibi yako unakufuata. Haya ni mambo ya kishirikina, mambo ya kumwasi Allah tabaraka wa taala. Lakini kwa sababu watu wanapatwa na matatizo hayo na hawajui namna gani ya kuweza kujinusuru na matatizo hayo, hatimaye wanaenda kudondokea katika mikono ya washirikina tena. Yaani anaamrishwa ushirikina na anaenda kufanyiwa na mshirikina, naye anafanya ushirikina na hatimaye anakufa katika ardhi hii hali ya kuwa kamkosea Allah tabaraka wa taala. Ndio maana Allah akasema katika kitabu chake kitukufu, huyu mwanadamu atasema ya laita baini wa bainaka bu'da al-mashriqaini fabisa qarin.
Maskini mimi, afadhali Mwenyezi Mungu angenitenga mbali mbali. Umbali wetu mimi na wewe umekuwa ni sawa na mashariki na magharibi. Ndugu yangu, kwa hili ndipo pale nikaona watu wanasema kwamba eti mizimu huwa haiondoki, eti mizimu huwa haiishi, eti mizimu huwa haishughulikiwi. Wallahi tallahi, mizimu inashughulikiwa vizuri sana. Mimi naichukia mizimu sana, na nachukia wale ambao wanaosumbuliwa na mizimu sana, nachukia hayo. Mafuta mekundu haya, wallahi tallahi billahi, ni bakora nzito kwa wote wanaosumbuliwa na mashetani, mashetani ya ukoo, mashetani ya bibi, mashetani ya mama, mashetani ya babu, mashetani ya baba. Eti wanataka uroge, eti wanataka ufate ushike sijui mkoba, eti ufanye sijui vitu gani, sijui uvae ngozi, sijui uvae vitu gani. Fuata njia yake la ilaha illallah, ambayo Allah tabaraka wa taala anbata ilaikum nabata, amekuotesheni mimea. Anbata fil ardi nabata, ameotesha katika ardhi mimea ya aina mbalimbali. Na katika mimea hii ambayo iliotesha Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala akasema mataan lakum wa lian'amikum, ni kwa ajili yenu ninyi wanadamu na wanyama wenu. Zaitul hamra min athmari lhamra wa min shajarati lhamra, mafuta mekundu haya yanayotoka katika tunda jekundu na mti wake mwekundu. Jipatie mafuta haya, yanaondosha mashaitani, yanaondosha mashetani ya mizimu, yanaondosha chawi za kiasili, chawi za baba, sijui vifungo vya baba, sijui babu, viapo vyote walivyoapizana enzi za uzazi wao, enzi za ukoo wao huko, wakaapizana, wakalishana yamini, hatimaye yamini zile zinakuja kuwasumbua vizazi vinavyofuata. Basi mafuta haya mekundu popote pale ulipo yatakufikia na yataondosha shida zako. Lakini nini sasa, utamjuaje mtu ambaye anayesumbuliwa na mizimu? Utamjuaje mtu anayesumbuliwa na mizimu? Hunaka al-arad fi yaqadha, zipo dalili ambazo unaweza kuziona kwa umacho kabisa bila kulala. Zipo dalili. Ama ad-dalail wahid al-arad al-ula as-suda'u daima, ni kichwa kinachouma cha muda mrefu. Maana yake kwamba yashuru linsani sudaa daima fi rasihi, mwanadamu atakuwa na hisi muda wote maumivu ya kichwa, kichwa kikimuuma sana sana sana, maumivu ambayo yatakuwa yanamletea shida na mitihani ya aina mbalimbali. Basi hiyo ni dalili mojawapo ya kujua kwamba unasumbuliwa na mizimu ya kwenu. Waweza kujipatia mafuta haya mekundu ambayo ni bakora sana, tena duna wujudi sababi adwiya, na bila kuwepo sababu za kidaktari, sababu za kiviungo, mabadiliko ya kibioloji katika mwili wa mwanadamu, lakini unajikuta wewe kichwa tu kinawaka moto. Kal iltihabati fi juyubil anfiya, kama jinsi inavyopatikana iltihabu katika juyufu za mapua, au alami asnani, au maumivu ya meno, au alami fil udhnaini, au maumivu ya masikio, au iltihabi fi hanjara, au maumivu katika hanjara ya koo, ambazo hizo ni moja ambazo zinazopelekea mtu kibiology mtu apate maumivu ya kichwa. Lakini yote hayo matatizo hayo unakuwa hunayo, ila kichwa kinauma sana. Hii ni dalili mojawapo ya kujua kwamba wewe mizimu ya kwenu, kama ni mizimu ya Kikenya, kama ni mizimu ya Kimozambiki, kama ni mizimu ya Kitanzania, kama ni mizimu ya Kikongo, ndiyo ambayo inakusumbua, mizimu ya Kiburundi, mizimu ya Kirwanda na kadhalika. Lakini pia dalili nyingine ambayo unaweza kuiona ambayo ni ya macho kabisa bila kulala wala nini, tunasema shurudu dhihini, shurudu dhihiniya. Anasema daima tarahu sharidan dhihiniya duna ayi mushkila min mashakil ailiya au shakhsiya, kwamba ni mtu kupata shida katika ubongo wake, yani akili yake inakuwa inafanya kazi, kichwa kinaenda, akili yake inakuwa imevurugika muda wote tu, hajui nifanye nini, niache kipi, niseme nini, nisiseme nini, nifanye kipi, yani mambo inakuwa ni mtihani. Hii inakuwa ni tatizo. Lakini pia khumulu walkasli, Kupatwa na khumulu na uvivu. Tarahu daima yashuru bilwakhmi walkasli wa adami qudratin ala adai amalihi, ni kupata uvivu na kushindwa na kuwa mchovu mchovu tu, kitendo ambacho kinampelekea mtu huyu hata kazi zake mwenyewe anashindwa kuzifanya. Ndipo pale ikasema kwamba mashetani kama haya yatakuja kuharibia kazi zako, mashetani kama haya yatakufanya uchukiwe kazini kwako, mashetani kama haya yatafanya uchukie kazi yako, mashetani kama haya yatakufanya hata kipato chako kiwe ni kidogo. Mashetani kama haya yatakufanya pia uweze kuchukiwa hata yule mtu ambaye ulikuwa ukidhani kwamba nikienda kumuomba shilingi 50,000, 100,000, 200,000, 20,000 anakupa. Wallahi hata shilingi 1,000 hawezi akakupa. Si kana kwamba hanayo, bali ile hali tamaa ya kuweza kukupa anakuwa hanayo mtu na madhila na matatizo kama hayo. Ndio maana tunasema mafuta haya mekundu wallahi ni bakora nzito kwa mashetani yote ya kimizimu, mashetani yote ya kiasili, mashetani yote ya kimikoa au ya kikabila na kadhalika. Lakini pia zipo dalili zingine nazo ambazo unaweza kuziona ukiwa macho. Tunasema as-sar'u wa huwa ma yusamma bitashannujati al-asabiyya. Sar'i, kupata na sar'a, upigaji wa makelele na ukakamaaji wa baadhi ya viungo. Utamkuta mtu anapatwa na shida hiyo, anakuwa anakakamaa sana, anatetemeka mikono, yani hata ukimkunjua utasema kana kwamba huwa anainua vyuma mtu huyo. Yani kifafa sio kifafa, stroke sio stroke, lakini inakuwa inampata katika baadhi ya ahyani, yani mida mingine inapata, mida mingine anakuwa katika hali nzuri. Hiyo ni dalili mojawapo ya kujikuta kwamba wewe unasumbuliwa na mizimu ya kwenu, mizimu sijui ambayo ndio hao makarinu sasa ambayo tuliyoelezea, ambayo ndiyo yanataka kukupotosha na kukupeleka katika njia ambayo isiyokuwa sahihi. Lakini pia kitu kingine, alamu fi adwi min al-a'daihi wa ya'jizu tibbin an ilajihi, ni maumivu, kupata maumivu katika moja ya viungo, kupata shida, maradhi katika baadhi ya viungo vyako, na maradhi hayo wayajizu tibbi ani ilajihi, watu wameshindwa kukutibia maradhi yako. Wapo watu wanasema mimi nimeshahangaika sana, nimeshatibiwa dawa ile, nikapewa dawa zile, nikapewa hivi, nikafanyiwa vile, lakini bado sijapona. Hiyo ni moja ya dalili ya kujijua unasumbuliwa na mizimu. Sasa mafuta haya mekundu ndiyo bakora yake. Zaitul hamra min thamarati lhamra wa min shajarati lhamra, mafuta mekundu yanayotoka katika tunda jekundu na yanayotoka katika mti mwekundu. Wallahi ni bakora nzito. Wewe kama ulishasumbuka sana, basi hii ni suluhisho la mashetani yote yanayokusumbua katika maisha yako kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia zipo dalili ambazo unaweza kuzijua ukiwa katika usingizi kwamba kweli wewe unasumbuliwa. Ni dalili zipi hizo unapokuwa katika usingizi? Kwanza, al-arqu, kupatwa na arqu. Arqu ni nini? Wa huwa an la yastatiu al-insani an yanama illa ba'da muddatan tawila jidda min al-istirkha, ni mtu kushindwa kupata usingizi. Hapati usingizi, halali vizuri, usingizi wake wa mang'amng'amu tu, usingizi wake wa kushtuka shtuka tu usingizini, usingizi wake anaupata baada ya kuwa na muda mrefu kuwa umeshakushapita, ndio anakuja kupata usingizi. Mafuta mekundu, hii ni bakora, kwa sababu hiyo ni dalili mojawapo ya kujijua kwamba unasumbuliwa na mashetani ya kiasili, mashetani ya kikabila, mashetani ya huko kwenu ya baba na mama, bibi, babu na kadhalika. Lakini pia zipo dalili nyingine unaweza kuziona usingizini katika njozi. Tunasema kuthratu lqalqu wa huwa alistiqadhi kathiran min al-layl. Alqalqu ni kuinuka inuka sana usiku, kustuka stuka sana usingizini. Yani umelala usingizi kisha unastuka usingizini, na ukistuka usingizini kupata usingizi inakuwa ni shida sana, unakuja tena kupata usingizi tena, baadaye unastuka tena usingizini, yani inakuwa katika hali za namna hiyo, usingizi wako unakuwa ni watabu. Hiyo ni dalili mojawapo ya kujua kwamba unasumbuliwa na mashaitani, shaitanu qarinu. Lakini pia zipo dalili zingine, ru'yatul kawabis, kuona kawabis. Kawabis ni nini? Tunasema hiya an yara al-insan fi manamihi shay'an yudayiquhu lakinahu la yastati'u dhalika.
Ni mtu kuona kawabisi. Kawabisi kwa Kiswahili chepesi tunasema kiinamizi. Ni mtu kupatwa na kiinamizi, kinamuinamia, kinamkandamiza, na mtu akitaka hata kuongea neno halitoki. Mtu akitaka kusema jambo, jambo halitoki. Mtu akitaka hata kujitikisa hawezi, anakuwa katika hali ya kuhangaika katika usingizi wake. Hii ni moja dalili ya kujijua kwamba unasumbuliwa na mashaitani ya karinu, ambayo inatakiwa upate Zaitul Hamra uweze kuondokewa na mashakil na matatizo ya aina mbalimbali na maradhi yote yanayokusumbua katika mwili wako. Ama dalili nyingine ambayo inayopatikana katika usingizi, anasema dhahki au bukai au isturakhi fil manami, ni mtu kulia au kucheka au kupiga makelele wakati anapokuwa usingizini. Hiyo ni dalili mojawapo ya kujijua kwamba unasumbuliwa na sheitanu qarinu. Ama ataawuhu wa huwa naib, dalili nyingine ni taawuhu wakati wa usingizini. Fa idha istayqadha wa sa'alahu waladahu au akhuhu ma tadhkur, yani ni kitendo ambacho kuwa unajiongelesha usiku, unaongea mwenyewe, kitendo ambacho mpaka hata ndugu yako, rafiki yako, jirani yako, mkeo au mumeo amelala jirani yako anakuamsha, hivi baba fulani, wewe unaongea vitu gani usiku? Hata wewe mwenyewe ukija kujijua kwamba ulikuwa unaongea kitu gani. Hiyo ni dalili mojawapo ya kujijua kwamba unasumbuliwa na mizimu ya kiasili au inaitwa alqarinu. Lakini pia dalili nyingine, an yaquma wa yamshi wa huwa naim, ni mtu kusimama usiku usingizini akaanza kutembea hali ya kuwa amelala, tena duna an yashura bidhalika, pasina yeye mwenyewe kujitambua kwamba yeye anatembea. Ama dalili nyingine ya kujitambua kwamba unasumbuliwa na karinu, tunasema an yara nafsahu fi qabr, fi maqabaratin au mazbala, ni kujiona wewe mwenyewe usingizini ukajiona upo katika makaburi, unatembea makaburini, unatembea katika majalala au jaani. Ni moja ya kujijua kwamba unasumbuliwa na sheitanu qarinu. Ama dalili nyingine, an yara unasan bisifatin ghariba wa ashkali ajiba, fa imma an yarahu qasiran qasira mufritan au tawilan tawila mufritan au ghairi dhalika. Ni mtu kuona usingizini watu warefu kweli kweli, yani watu wa ajabu. Mtu ni mrefu kweli kweli, hata kichwa chake kilipo hukioni. Warefu warefu au wafupi wafupi, watu wafupi wafupi kweli kweli, kama viemoro fulani hivi. Kitendo ambacho kinakustaajabisha, hawa ni watu wa namna gani? Hiyo ni dalili ya kujitambua kwamba wewe unasumbuliwa na sheitanu karinu. Nini bakora yake? Hii ni bakora nzito sana kwa mashaitani wote kama hao. Itakuondoshea mashaitani hao, itakuondoshea maradhi waliokwisha kukusababishia leo hii. Kama unaumwa, kama unasumbuliwa na maradhi ya moyo, maradhi ya kichwa, maradhi ya miguu, maradhi ya tumbo, kizazi hakipatikani, ukizaa watoto wanakufa, ukizaa watoto wanakuwa ni vilema vilema tu, wanakuwa awaj na kadhalik, lakini unakuwa kazi zako haziendi, biashara zako haziwi, kila unachokipanga hakipangiki, ahadi zako hazikamiliki. Hata yule ambaye ulikuwa unatarajia kwamba ndiye anayekuja kukupa nusura yake kupitia Allah tabaraka wa taala, naye anakukimbia. Unapata wachumba, wachumba hawaji, unataka kuoa, kuoa hakudumu, wake hawakutaki, wake wanakukimbia, matatizo mengi sana. Alimradi vurugu zote hizo ni wewe uweze kutii utiifu wa kuweza kuyatii mashaitani hayo, na hatimaye uweze kuingia katika shari wewe na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Nimekuleteeni mafuta haya, wallahi ni mafuta ya ajabu sana, Zaitul Hamra min shajarati lhamra wa min athimari lhamra. Niseme wabillahi tawfiki, Mwenyezi Mungu ndio mwafikishaji wa yote. Mimi balaghtu risala wa adadtu lamana, nimefikisha amana yake Allah tabaraka wa taala na nimetekeleza risala yake subhanahu wa taala. Na sisi tumeambiwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba jitibuni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala. Inshallah ndugu zanguni, ama utakapotaka kunihitaji mimi Sheikh Hamisi Suleimani, waweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja kwa simu na tukaweza kuongea biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Nipigie kwa namba ya 0685 49 63 36 ili kuyapata mafuta haya na kuweza kujiondoshea matatizo yako ya maradhi, mazonge, Mizigo, nuksi na mabalaa ya aina mbalimbali, nipigie tena kwa namba ya 0765 89 30 20. Lakini pia vile vile waweza kunipata kwa njia ya WhatsApp na tukaweza kutumia na message kujibishana na tukaweza kufikia lengo na tatizo likaondoka, au kuambizana kwa kutumia audio au video call. Kwa wale wenye kutumia zile simu kubwa zile, basi waweza kunitafuta kwa namba hizi ya 0758 67 85 52 au pia waweza kutafuta kwa namba ya 0713 43 98 91. Mimi niseme kwa leo, wabillahi taufiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.